Wa swali moja niloulizwa, lakini niko hapa kueleza furaha yangu kwa kuwa naamini nimefika sehemu ambapo panastahiki sasa kila Mtanzania, kila Mwafrika na wenzetu waliokuwa nje ya Afrika waseme wazi kuwa sasa imewezekana. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nalizungumza siku ya leo. Siku chache kabla ya leo nilirusha vipimo ambavyo vinaonesha kabisa mtu alioathirika na virusi vinaoleta ukimwi amebakia takriban 2%. Kipimo hicho kinachoaminika na kinachothibitika kwa baadhi ya watu wanavyokiamini, kikikuonesha mstari mmoja, tafsiri yake huyu mtu ni negative. Ninafahamu Waafrika walio wengi sana kwa kuaminishwa na wao, kwa kuamini hivyo wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na ukitizama historia ya watu wengi waliojitokeza kusema wana uwezo wa kupambana na janga hili, mafanikio yao hayakuwa na tija ya kutosha kwenye jamii ambayo yenye kuzongwa na matatizo haya. Na nafikiri kila familia hakosi muhanga wa tatizo hilo. Kwa hiyo nikarusha kipimo kile kuonesha tulipofika, na nitarusha tena kipimo cha namna hiyo siku ya Ijumaa tatu kama Mungu atapenda. Tutarusha tena, na tukimaliza hapo tutakuwa tumejiridhisha, na tukiwa tumejiridhisha tafsiri yake hatuto vitumatuma tena vipimo, sitakuwa tunapeleka direct YouTube. Na ni wengi sana wanaopata negative, ni wengi sana. Ni wengi sana wanaopata negative kutoka kwa T.R.Msigwa. Kwa nini huyu naonesha? Huyu naonesha kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kwa fikra zetu, kwa tafiti zetu, kwa jitihada zetu, tuliona kuna baadhi ya watu wanakosa protini fulani katika mwili wao, na wakizikosa protini hizo mwili wao unasoma.